Alobo vibes.
Imekushika hiyo jamaa.
Dogo.
Kwa samani hapo. Samani hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo
Vitani.
yani muno ina maana okola bila twingile mu sawa.
Twingile.
Ingele no
Twingile babele.
Sasa ona tipange sasa. Malombe tipange sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutulie. Hii ni hatua ya mwisho. Tunaomba tutekeleze haya tutakayoyafanya hapa. Naomba munifuate mimi. Bwana Yesu atubariki.
Amena.
Mimi ndimi huyu ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Injili ya Yohana sura 11 mstari 25 hadi 26. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Ayubu sura 19 mstari 25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni. Amen.
Shukeni upande mmoja kwanza hivi. Nyinyi shusheni hawa hivi hapo nyinyi shusheni.
Tunawasubiria sasa.
Bako tangola na ba on. Bako ola na on.
Mia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huu uweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Amen. Taarifa, kama kuna habari ya mwisho tunatoa, kwa sababu tutafunika. Tunaomba familia kama kuna neno la mwisho. Kama hakuna, tunaomba sala ya kufunga. Bwana Yesu atubariki. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyefufua na uzima, Ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi hii, tustarehe katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho. Utukubalie machoni pako, utupe baraka ile ambayo mwana wako umpendaye atawapa wote wakupendao na kukuogopa na kusema, njoni wote wabarikiwao na Baba yangu, murithi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya twakusihi, Baba wa rehema, kwa Yesu Kristu mpatanishi na Mwokozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Twende na amani ya Kristo.
Kila wanu tunushiri wetu. Tunaipambana. Nili maji.
Bado.
Ibura wale bishire betu ya. Basi.